Ili kuhakikisha kwamba viwanda vyenu, bidhaa zenu na biashara zote zinakwenda vizuri, lazima mpongezwe. Na nadhani hasa hilo linatokana kwamba kuna vyombo vya serikali ambavyo kwa makusudi vimewatengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutoka nje. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ni nyinyi wenyewe, hizi ni jitihada zenu nyinyi kusema tutathubutu, tutakwenda, tutafanikisha. Na kweli mmeweza kujenga private sector kwa muda mfupi, na hilo mimi lazima niwapongeze. Kuwepo kwenu katika nchi jirani na kushiriki katika soko la pamoja, mnatusaidia sisi kama serikali kujenga mahusiano mazuri na serikali zilizopo katika nchi hizi. Mkifanya kitu kizuri, mkiajiri watu wao, mkiwauzia vitu hivi, watu wanafurahia bidhaa zetu. Kwa hivyo inakuwa ni mahusiano mazuri. Hata mnapozungumza na serikali za kule, mnaonyesha uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kubadilishana bidhaa, wa kubadilishana mawazo. Kwa hivyo hilo nalo ni kitu kizuri kwa Tanzania, kwamba nyinyi wafanyabiashara ni wawakilishi wetu. Uwakilishi wenu ndani ya soko la Afrika Mashariki kwa bidhaa zenu na kuwepo kwenu kule. Kwa mara ya kwanza safari hii mnashiriki kwenye maonyesho ya biashara katika jiji la Nairobi tarehe 26, ambayo ndio sikukuu ya taifa katika mji ule. Bidhaa zenu zitaonekana, zitaonekana kwa Wakenya, zitaonekana kwa majirani wengine, zitaonekana kwa nchi za kigeni ambazo ziko pale, lakini pia mtakuwa mnapeperusha bendera ya Tanzania pale na kufanikisha maonyesho haya. Mmejitolea.
Tunaahidi tutafanya kazi kwa ukaribu na kwa ufanisi ili tusiweze kuiangusha nchi yetu, na tutashiriki kikamilifu. Na naomba tu nikuahidi kwamba wafanyabiashara au sekta binafsi iko very committed kufanikisha hii event ya Kenya Nairobi. Kwa hiyo kwa niaba ya sekta binafsi tunakuahidi ushirikiano wetu wa hali ya juu na kwamba tutakuwepo na transparency ya kutosha, hatutai let down.